Katika somo letu la Gundua Kusudi la Maisha Yako tuliangalia kwa habari ya jinsi ya kuainisha ndoto zako na umuhimu wa kuainisha ndoto zako, lakini pia tuliangalia hatua ya pili, jinsi ya kuweka maono yako binafsi, na kote tuliongea umuhimu wake wa jinsi ya umuhimu wa ndoto zako, kuainisha ndoto zako na namna bora ya kuweka maono yako binafsi. Leo tunaenda hatua nyingine ya tatu, ni zoezi la vitendo namba 3 ambalo kwenye kozi yetu inabidi ulifanyie kazi. Ili sasa zoezi hili ni jinsi ya kuweka dhima yako au jinsi ya kuset your mission, how to set your personal mission. Kwa sababu tunasema ukishakuwa na vision, kwa mfano vision tumesema mambo ya kuangalia, unasema mimi ni nani na unataka kutimiza kitu gani, na tukakupa sifa 8 za hiyo za vision bora. Sasa tunakuja kwenye eneo la pili, tunaangalia dhima au nitumie neno la Kiingereza mission. Mission yako ni ipi? Kwa hiyo mission lazima iwe ni kitu ambacho utakifanya ili kutekeleza ile vision yako. Na sifa kubwa ya mission ni kwamba sasa hapo unaanza kuwa muhalisia zaidi kutokana na mazingira yako. Kwa mfano, ukiwa wewe ni mwalimu wa shule ya sekondari na unaambiwa na umesema kwamba vision yako ni kuhubiri Injili, maana yake first platform utatumia mazingira ya shule, wanafunzi, vipindi vya dini na walimu wenzako na majirani. Lakini ikatokea huko gerezani, maana yake tayari mission yako inaweza ikabadilika jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kuifanyia kazi. Lakini ikatokea umehamishwa tena, hauko tena kwenye eneo hilo, labda unafanya shughuli nyingine, maana yake pia mission inaweza kidogo ikabadilika. Kwa hiyo mission hii inaweza ikabadilika kwa muda wa vipindi vipindi kutegemea na mazingira. Lakini jambo la msingi, yako mambo 10 ya kuzingatia wakati unatengeneza your personal mission. Jambo la kwanza ni lazima iwe ni kitu unachokifanya kwa ajili ya kutekeleza maono yako ambayo tayari umeshayaainisha. Jambo la pili ni lazima ujiulize unataka kufanikisha nini? Unataka kufanikisha nini? Unataka kufanikisha nini? Jambo la pili. Jambo la tatu, lazima ujiulize unafanya kwa ajili ya nani na kwa nini? Je, unafanyia mtu gani na kwa nini unafanya hivyo? Nitazitaja zote alafu nitazirudia. Jambo la nne, lazima ujiulize utafanyaje hicho unachotaka kukifanya. Kwa mfano, hicho ulichosema unataka kukifanya, useme kwamba mimi nitaeneza ufalme wa Mungu kwa kufundisha. Sasa swali hapo umeshasema unataka kufanikisha nini? Kueneza ufalme wa Mungu. Utauenezaje? Kwa kufundisha. Kwa ajili ya nani? Hapo ina kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu, kwa ajili yako binafsi, inabidi utaje. Lakini jambo lingine, jambo la nne, lazima ujiulize utafanyaje hicho unachotaka kukifanya. Kwa hiyo nitafanyaje sasa? Nitafundisha kwa namna gani? Labda nitakuwa na vipindi ambavyo nitakuwa nafundisha, vipindi ambavyo ni physical classes, au nitakuwa na record videos, au nitakuwa ninafanya seminars, labda online seminars, au nitakuwa ninafanya, utakuwa unafanyaje hicho unataka kukifanya? Kwa lazima ujue hicho unataka kufanya. Jambo lingine, ni vizuri na itakuwa vyema sana mission yako ikianza na maneno nitafanya, au kwa Kiingereza I will do the following. Kwa hiyo ninasema nitafanya, nitafundisha neno la Mungu kwa, unaenda sasa categorically jinsi unavyoeleza. Usiseme tu kwamba mission yangu ni kufanikisha kitu fulani. Lazima useme nitafanya. Kwa hiyo unapotumia maneno nitafanya, kuna sense of commitment ambayo unaweka. I will do this and this and this. Kwa mfano, my personal mission inasema I will assist people in all walks of life and of all ages to discover and pursue their God-given purpose for the kingdom of God. Kwamba nitawasaidia watu kutoka katika hali zote za maisha na umri wa kila namna kuweza kutambua au kugundua makusudi yao na kuyaendea yale makusudi yao ambayo Mungu amewapa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo umeona vision inaanza na I will, I will, I will, nitafanya, nitawasaidia watu. Kwa hiyo hapa unaponisikiliza niko katika kutekeleza misheni yangu, ni kukusaidia wewe uweze kugundua kusudi la maisha yako. Pointi namba 6 tunasema dhima yako inaweza kubadilika kwa nyakati na nyakati, kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba dhima yako inaweza ikabadilika kutokana na mazingira. Kwa kila wakati ni vizuri ukapitia mission yako, kama je, bado inaweza kutekelezeka kama ambavyo umesema. Kwa hiyo inawezekana baada ya miaka labda 10 ukajikuta ili kutekeleza lile lengo langu, ile vision yangu ambayo nilikuambia katika kipindi kilichopita kwamba I'm an organizer and teacher of the word of God kwa ajili ya the kingdom of God. Inawezekana baada ya miaka 10 kutokana na mazingira na hali ilivyo nikajikuta mission yangu sio tena will assist people in all walks of life and for all ages. Labda vision yangu itakuwa ni I will train teachers, I will sponsor, I don't know, something inaweza ikawa imebadilika kutokana na mazingira au ni umri. Labda umefika umri na miaka labda 100 na movement tena sio rahisi sana. Kwa hiyo nitasema I will mentor labda, lakini kutekeleza kusudi lile lile. Labda imefika mahali mazingira yamekuwa huwezi kufanya kama ambavyo unafanya sasa, kwa hiyo utabadilisha, unaweza kubadilisha mission yako. Naamini hapo umenipata vizuri. So jambo lingine, uwe courageous, usiogope. Lazima uthubutu kufanya mambo makubwa ili kutekeleza hiyo mission yako. Lazima uthubutu kufanya mambo makubwa ili kutekeleza hiyo mission yako, kwa sababu mission ni ya kwako, na ukiiweka tu pale ikalala, maana yake haitafanyika. Kwa hiyo lazima ujitoe, lazima ujitoe. There is a certain level of sacrifice. Katika kiwango ambacho unazidi kujitoa ndivyo ambavyo unaweza kutekeleza zaidi hiyo mission yako. Kwa hiyo kwa mfano, inabidi wakati mwingine uamke usiku tofauti na watu wengine wanavyoamka, sababu ukiamka muda wa kawaida utaweza kutekeleza. Inabidi wakati mwingine uchelewe kulala. Inabidi wakati mwingine ukatae baadhi ya association au baadhi ya starehe. Labda sitakuwa natenda out kila siku, labda nitaenda mara moja kwa mwezi au kwa wiki. Labda nitakuwa kuna aina ya sherehe sitakuwa nahudhuria, labda nitakuwa nahudhuria sherehe chache. Kwa hiyo lazima pia inakuja pia na consequence kwamba kuna vitu lazima uweze kusema no for some of the things. Uweze kusema tu yes for everything na ukaweza kutimiza mission yako. Lakini jambo lingine lazima ujiulize utapata faida gani kwa kutekeleza hiyo mission, sababu that's the motivation ya wewe kuendelea. Je, nikiamua kutekeleza hii mission yangu ambayo nimeisema, je, nitapata faida gani? Kama ni biashara, inaweza kuwa ni faida ya fedha, lakini kama ni shughuli nyingine, je, faida gani utapata? Kitu gani ambacho wewe unapata? Satisfaction gani ambayo unapata? Utoshelevu gani ambao unaupata kwa kusaidia na kuhakikisha unaishi ile mission yako? Kwenye mission ni rahisi sana kujua vitu gani utakao ufanya, lakini kujua vitu gani hutakiwi kufanya, hiyo ni ngumu na mara nyingi ni kujinyima. Nimesema hapo mwanzo kwamba lazima uweze kusema no. Mwanariadha mmoja wa Kenya alipokuwa anahojiwa kuhusu vitu gani vimesaidia kufanikiwa katika kukimbia na kuwa mwanariadha bora duniani, akasema yeye anatumia vitamin N. Maana yake nini? Anasema vitamin no, yani kwamba ana uwezo wa kusema hapana kwa vitu vingi zaidi. Kwa kitu chochote ambacho hakikupeleki kwenye ile mission yako, kitu chochote ambacho hakikusaidii kutekeleza ile mission yako, maana yake inabidi useme hapana. Hapa kuna vitu, kuna watu. Inawezekana mtu sio mbaya kabisa, lakini kila ukiwa naye hakuelekezi kupelekea kufulfill ile mission yako. Kila ukiwa naye lazima mpige story, mkae masaa 7, muende mkaangalie mpira, mfanyaje, kwa muda unapotea. Kwa hiyo inawezekana ukasema nakuendelea kupenda, lakini unaweka distance au unatafuta njia ya kumanage hayo mahusiano. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima uweze kusema hapana. Nadhani katika vitu vyote hiki ndio kigumu kuliko vyote. Lazima uweze kusema hapana kwa baadhi ya vitu na uweze kuainisha vitu gani hautakiwi kufanya. Lakini jambo lingine la kumi sasa la mwisho ni mtafute Bwana Mungu na utamsikia. Mungu, muombe Mungu kwa habari hiyo. Muombe Mungu kwa habari hiyo na hakika utamsikia, kwa sababu yeye ndiye anayeongoza hatua zetu. Katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 9, Biblia inasema moyo wa mtu huifikiri njia zake, bali Bwana huongoza hatua zake. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeongoza hatua zetu. Sisi tunafikiri na kupanga na kuweka. Kwa hiyo ni vizuri ukimconsult Mungu, ni vizuri ukimwomba Mungu ili aweze kukusaidia kuweka vizuri mission yako na kukuwezesha katika kutekeleza. Lakini kumbuka, ni jukumu lako, sio jukumu la Mungu. Ni jukumu lako, sio jukumu la Mungu. Mungu yeye anaziongoza hatua zako baada ya wewe kuweka mipango yako. Bwana akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.